Karibu sana kwa historia yetu ya leo. Nataka kupigia historia kadogo kenye nilipitia ningali petit sana kwa ngali muloko. Unasa mtu anakomalaka kwa vitu vingine vyenye unafanyaka kisha unakia regretter mama. Mimi nilikuwa nafanya hivi. Mimi ni étape. Sana kwa petit nilikuwa mpe mkaramusi mkaramusi kwa mavitu nilikuwa nafanya bu maerere wa kunyumba. Mais leo kwa kama hivi. Tulikuwa kala Bukavu pale ku La Voie mkotea Mungu sasa. Siku moya kulikuwa kusha toka mapile moya hivi, sika wanakumbuka mbele kulikuwa na kwa mapile moya hivi yenye ilikuwa kana buma cercle builu, kulikuwa vipile moya hivi ya munene munene hivi. Vilikuwa tulikuwa bitase vipile électrique. Kwa zingine zilikuwa na kuwa chargeable. Eh bwana, sasa kama tulizilogota hapi, nikakamata pile, mimi nikakuya, nikaanza kuwa naitia, nikitia hivi kumululimi, nasikia naleta ka circuit moya hivi. Kumbi inakuwa sensible kufatana na mwili ya mtu. Mama, mimi ole siazunguruka mkarti yote niko picha ku kila karafiki kangu ka petit. Pa tia kumulomo utasikia haina kitu, ina kwa iko na kasukari anatia na nini unamtia nini? Anakimbia. Mimi nafurahi, mimi nafurahi deja sasa mtoto wa watu anafafa vile. Meenda kwa pili namtilisha kumulomo. Nilizunguruka mwale quartier yote nilikuwa lambulisha wale watoto, walambulisha watoto, lambulisha watoto mpaka ikesha Mungu sasa hata moto. Nikarudia kunyumba. Magharibi mimi nikala na zantu niko bien. Na sio nini walikuwa wanaleta rapport sasa mnataka kula. Mshekala hivi nyote mshekala, tunasikia kumulango koko koko kufungula. Ah, kama ilikuwa réunion kama wote walisikilizanaka. Nikakutana plus de 5 parents wanakia na watoto yao milomo isha vimba milomo. Watoto wote isha kwa déformé. Na mimi peke rafiki yao na wangalaza. Nitasema mimi si yu hapo. Jobote. Kumisha bavimbisha milomo, isha bavimbisha ile barisha. Bazazi batano wote banakia kulimoya. Eh? Bazazi yangu walikuwa nikala sama wanajiuliza, huyu mtoto ni jaribu tulipata tena mimi ofisi ene. Mfano gani kuonyesha kwa baloko. Terrible. Banakuya pale bote wanasema sasa ni nini mtoto, bali nipiga fimbo, bananiambia tuambie ni nini. Jua kwanza mapete na loga watoto yao hako ndio akionyesha kama ni pile pile nyinyi watu. Alikuwa tulambulisha pile, ukialeta pile. Pile ulitosha wapi? Siku moja walitosha pile, kani logo tako bi ya wapi? Mie ule nikaleta catastrophe usiku mu quartier. Après pale bazaza bakwa pena to wanione na mtoto yao. Mimi natapita tu mtoto mubaya we. Nini? Mes parents ont nani à l'époque mamangu alikuwa anatumika ku Kangambo, ni hôpital général ya Kadutu. Mamangu ndio akapanda responsabilité ya kwenda kutunzisha wale watoto wote batano, mais fo mwenyewe nililipa na fimbo za pata zae. Donc nikaonekana sana niko délinquant, manake mimi ndio naanza haribisha watoto mu quartier, navimisha watoto milomo, mais ikosa ilikuwa ma allergie juu après un temps bale watoto ima milomo ikaanza kuja nini, mais bakakuwa na traumatisme sasa bananiona. Mimi niko rafiki yao sana nataka banakimbia banakimbia, bapende hata kunizogelea, niko sana kwao, washamwambia nikiwaona tena na ule mtoto ule na so ule. Eh? Ndabaona shaka. Si wewe unakuvisha milomo. Toto jua kuna kuvisha milomo. Ah, Mungu we. Mais mkiniona vraiment, mkiniona mimi nafanana nilikuwa ndizi fanya vile vraiment. Iko sasa tu walikuwa nisemea bongo, ka esprit mwa kana ningia mwaka mbakisha kanatoka tena. Basi, histoire de jeune, histoire de l'enfance. Tukutanane à la prochaine. Hapa ndio mwisho wa histoire yangu. Tu commenter, tu aimer, tu partager sana na tusikose kujiabonner kwa chaîne yetu. Peace.